Tabia ya kwanza anasema ni upendo. Moja, upendo. Tunda la Roho ni moja, upendo. Mbili, furaha. Tatu, amani. Nne, uvumilivu. Tano, utu wema. Sita, fadhili. Saba, uaminifu. Nane, upole. Tisa, kiasi. Kwa maana ya kwamba kisha ingia ndani yako, moja kitu ambavyo vinazaliwa cha kwanza ni upendo. Na nakuonyesha pia spirituality ya upendo au ukuu wa upendo ukilinganisha na haya matunda mengine au hizi tabia nyingine. Kwa kama umeokoka na unasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, wala siishi maisha ya mwilini, tunategemea tuone upendo kwenye maisha yako, tunategemea tuone furaha kwenye maisha yako. Hata kama unapitia misukosuko ipi, hakuna cha kuchukua furaha yako kwenye maisha yako. Hii ni furaha ambayo haitegemei mshahara umeingia umechelewa. Hii ni furaha ambayo haitegemei mama amekununulia kitenge cha Christmas au hajanunua. Hii ni furaha ambayo haitegemei boyfriend amekutumia na matumizi au hajatuma. Bwana asifiwe. This is joy. Ndio maana Paulo anasema furahini, tena anasema furahini katika. So tunategemea tuone furaha, tunategemea tuone amani. Amani haijalishi una madeni kiasi gani, amani ipo. Haijalishi unapitia dhoruba na milima kiasi gani, wewe una utulivu bado. Na Yesu ni Bwana. Uvumilivu, long suffering au patience. Tunategemea tuone mtu anaweza akavumilia. Una uwezo wa kuensure mambo. Resilience, patience, long suffering. Bwana asifiwe. Unaweza ukavumilia kiasi gani? Nimeomba Mungu hajanijibu, basi nadhani Mungu hayupo. Maskini. Bwana asifiwe. Huu ugonjwa umenisumbua, naona kama basi Mungu aponye, basi it's done. Uvumilivu. Kuna ahadi nyingine hautazipata mpaka uvumilie. Ukiingia kwenye darasa la Mungu lazima ujifunze kusubiri. Hata Abrahamu andiko anasema Abrahamu akapokea ile ahadi kwa kuvumilia. Akapokea ahadi kwa kuvumilia. Watu wengi siku hizi hawana uvumilivu. Anataka issue za express. Bwana asifiwe. Akimchumbia binti leo leo, kesho apewe jibu la ndio. Bwana asifiwe. Aliambia yule mtu leo, anamwambia Bwana ameniambia. Si amesema na wewe na mimi atasema na mimi. Bwana asifiwe. Express. Usipokuwa na uwezo wa kusubiri, utaharibikiwa mambo. Can you wait? Unaweza ukasubiri, unaweza ukatoa muda kidogo. Naambia watu give it time, mambo yape muda. Bwana asifiwe. Hawana uwezo wa kusubiri. Umeajiriwa leo ofisini, unaangalia mtu aliajiriwa miaka 10 iliyopita na gari, na wewe unataka uendeshe gari kama yeye. Vanguard. Utaiba. Bwana asifiwe. Utaiba. Ndio umepewa kibarua leo. Unataka kama bosi. Ruhusu mchakato kutengeneze.